Mama ni, una shida gani kwani?
Sio chizi kitopetope. Anakuja hapa anaanza kuniambia oh, mara wachane na Abu, mara hivi, mara vile. Yaani hata simuelewi. Sijui ni mwanaume wa aina gani yule. Ah.
Kusema kweli, mimi hapo siwezi kuingilia. Kwa sababu siwezi jua mahusiano yameanzaje au umefahamiana vipi.
Mwanaume wa aina gani bwana? Awe kitopetope. Mwanaume yani yeye uhuni wote anaufanya yeye, anavuta bangi, anavuta sigara, pombe kali yeye. Kila aina ya uhuni anafanya, hana future na maisha. Hivi yule hata nikiwa naye kweli tutatoboa? Mwanaume aeleweke anataka nini ya haya mkubwa yule. Ah. Nitampeleka wapi mimi au mimi atanipeleka wapi?
Mimi hapo sijui, lakini rafiki yangu, shida yako kubwa wewe ni msiri sana. Kumbuka mimi ni rafiki yako. Naomba uniambie kitu gani kinaendelea kati yako wewe na yeye. Na Kitopetope sio mjinga yule.
Hakuna kitu kinachoendelea baina yetu rafiki yangu. Sijawahi kuwa kwenye mahusiano na Kitopetope na sitawahi kuwa kwenye mahusiano naye. Yaani hata dunia ikipinduka mara 30, hata tukihamia sayari nyingine, siwezi kuwa na mwanaume kama yule.
Basi sawa, acha mvua ishuke tuone panapovuja.
Nilikuamini bila kuuliza, nilikupa moyo bila masharti, kila tabasamu lilificha kivuli, kila ahadi
Kwangu mimi wewe ni mtu wa thamani sana. Wanasema katika hii dunia
ilikuwa na mwisho.
ni muhimu kujua kutofautisha
Penzi lilikuwa sumu kali, pole pole likaniua ndani.
kati ya kitu na kitu ama mtu na mtu, na kila mmoja na thamani yake na umuhimu wake.
Penzi lilikuwa sumu kali, pole pole likaniua ndani.
Kuna masuala ya msingi inabidi tuongee kama familia. Abu, nataka nikuulize jambo la msingi. Wewe na Kidoti mmeanza lini mahusiano yenu?
Niliona macho yasiyosema kweli, nikajifanya kipofu kwa sababu ya wewe.
Ni muda mrefu sana.
Niliona macho yasiyosema kweli, nikajifanya kipofu kwa sababu ya wewe.
Kwani vipi, kuna shida?
Muda mrefu.
Lilikuwa sumu kali,
Hivi unanichukia mimi kiasi gani? Unanichukia kiasi ambacho huwezi kuniambia masuala yako ya msingi.
Sasa nikushirikishe ili ugundue nini? Eh? Wewe ushajua kama mimi nimeanza mapenzi naye muda, basi hiyo inatosha. Unataka nikushirikishe nini sasa?
Sawa, ila kuna wakati mimi natamani tu tunazungumza kama familia. Nataka nikuulize kitu kingine. Kama kweli wewe umeanza mahusiano na Kidoti toka zamani, je, wewe ndio baba yule mtoto?
Afu brother, tuheshimiane. Unaniuliza maswali mengi kama wewe ni polisi. Hayo maswali yote ya nini? Mara oh, sijui Kidoti umeanza naye mahusiano lini? Eh? Nimekujibu unaanza kuniuliza oh, sijui wewe ndio yule baba wa mtoto. Ili ugundue nini? Eh? Alafu mimi vile vile sitaki kujua nani baba yule mtoto. Mimi na focus na yeye tu. Ndio mpenzi wangu. Kwa hiyo maswala sio kazana nani kazana nani, unaweza kwenda kumuuliza hata wewe akakujibu.
Nimekuelewa. Nakuuliza swali la mwisho. Una mpango wa kumuoa yule msichana?
Asante, kama na mpango wa kumuoa ndo nikwambie wewe. Eh? Haya, ninao mpango wa kumuoa. Unasemaje?
Mimi nataka nijue tu, nataka nifahamu.
Haya, ushajua sasa, unasemaje? Au una majibu? Unaniuliza maswali hewa, hayana vitendo. Eh? Sikaendelea na shughuli zako.
Sawa.
Bro, tayari nimefanya kama ulivyoniagiza. Ila ile demu naongea kishenzi. Yaani ibaki kidogo tu nimtie makofi. Unajua akachonga.
Vizuri kama kumpiga. Najua mwathirika yote lazima awe na maumivu. Wakati mwingine kuongea ni njia bora pia ya kupunguza machungu.
Sawa, nimekusoma. Uliniambia una mchongo. Nichoreshe?
Unajua kwenye maisha yangu mimi sijawahi kuwa na ndoto. Sasa hiki ninachokifanya, kuna wakati nahisi kama siko sawa hivi, ila nalazimika. Na nalazimika kwa sababu sijawahi kuruhusu kitu chochote kiingie kwenye kichwa changu, yaani kitu cha tofauti. Jimmy,
Na.
wewe ushawahi kuwa na ndoto?
Ndoto. Sasa ndio nilikuwa na ndoto, ila kwa sasa haina maana, na nilisoma sana ili kuifikia ile ndoto, lakini pamoja na elimu nzuri niliyokuwa nayo haifai kufaa kitu, kwa sababu ilibidi nitoe fedha ili kupata kazi. Ilinipa hasira, nikaamua kuwa mwizi tu. Yaani kiufupi nilikata tamaa ya maisha.
Mama ni, umeniharakisha sana mpaka nimeogopa. Kwani kuna nini?
Kuna utofauti gani kati ya mwanamke aliyeolewa na mwanamke asiyeolewa?
Ni jibu rahisi sana. Kwa sababu mwanamke aliyeolewa ni yule mwanamke aliyevuka bahari ya upweke, na mwanamke asiyeolewa ni yule mwanamke ambaye bado hanahangaika hangaika kwenye mawimbi ya bahari.
Kwani kuolewa lazima?
Hapana, ila ni hatua bora kwa mwanamke.
Kwangu ni tofauti. Ndoa haiwezi kuwa kitu cha muhimu. Mwanamke amebeba mzigo mzito ambao hakuna mwanaume anaweza kumtua. Loveness, nimekuita hapa nikwambie kitu. Mimi nimechagua kutokuolewa na tangu sasa nitajiweka mbali na mwanaume yoyote. Nenda kamwambie Abu aoe, atengeneze familia yake na asahau kuhusu mimi.
Hapana, mimi siwezi kusababisha Abu aumie.
Sina muda.
Kumbe wewe ni msomi.
Yaani hapa mimi hapa nilipo ni mhasibu mzuri tu. Yaani mambo ya accountant. Tuachane na hayo, haina maana kuendelea na mazungumzo. Vipi? Mpe mpango.
Jimmy, kuna kazi nataka tufanye. Na hii kazi kama tutafanikiwa kuikamilisha vizuri, nataka iwe kazi yetu ya mwisho. Yaani manake nataka tubadilishe mfumo wetu wa maisha. Kama tutaikamilisha vizuri, mimi na wewe itabidi tuzungumze, tufanye jambo ambalo linaweza katubadilishia shughuli hii ambayo tunaifanya. Na ninaamini kwa sababu umeniambia msomi, basi kuna vitu vingi sana hapa tunaweza tukavikamilisha. Lakini Jimmy, hii kazi yenyewe ni hatari kidogo, ila ninakuamini. Yaani ninaamini kwamba nikiwa na wewe hii kazi tutaifanikisha na ni lazima tuifanye.
Sawa. Sina la kusema na kusikilizia.
Nilikuamini bila kuuliza, nilikupa moyo bila masharti. Kila tabasamu lilificha kivuli,
Nimekuita nikuombe kitu cha msingi. Naomba ukae mbali na maisha yangu. Naomba ukae mbali na mtoto wangu. Nikwambie tu unanikera.
kali pole pole likaniua ndani.
Ni ngumu sana kumjua mtu mwema.
Lilikuwa sumu kali
Ni ngumu pia kujua umuhimu wa fundi mwashi.
likaniua ndani.
Kazi yake inamfanya aonekane mchafu kila wakati, na simenti inaharibu mikono yake. Amini usiamini, mimi nitakustiri usinyeshewe na mvua.
Ni tofauti sana. Ni tofauti na wewe. Sipendi watu wanavyohisi nina mahusiano na wewe. Sipendi pia watu wanavyokutazama kama wewe ndo baba wa mtoto wangu. Hivyo nataka ukae mbali na maisha yetu.
Umemtupa mbali sana baba wa mtoto, umemtenga, lakini mimi nitamlea na nitampenda pia. Nikombe jambo moja tu, naomba yakubali mapenzi yangu.
Basi kama wewe umeshindwa kukaa mbali na mimi, basi mimi nitakaa mbali na wewe.
Nitamchukua mwanangu na tutaenda mbali, sehemu ambayo hata mimi mwenyewe sijui.
Kidoti, ina maana bado unanichukia kiasi hicho?